Karibu msikilizaji katika simulizi ya matokeo ya mama yetu wa Fatima huko Ureno. Maria de Capelinha alisimulia kwamba wakati watokewa wakiongea na bibi yetu walikuwa wakisikia sauti za mzizimo kama mlio wa kundi la nyuki pasipo kusikia maneno yoyote. Na bibi yetu anapoondoka waliona wingu dogo likielekea mashariki na kusikia sauti mvumo wa roketi iliyokuwa ikisikika kwa mbali. Kwenye ule mwaloni ambao mwanzoni majani yake yalikuwa yamesimama, baada ya tokeo hili yalilala kuelekea mashariki kama vile kuna mtu aliyekuwa amesimama juu yake. Watu walianza kuchuma majani ya mti ule uliokuwa na urefu kama futi 3 hivi. Lucia aliwataka wachume majani ya chini kwa vile hayo hayakuguswa na bibi yetu. Baada ya kumalizia kusali litania, baadhi ya watu hao ambao ni mahujaji wa kwanza kabisa wa Fatima walianza safari ya kurejea makwao, hasa waliokuwa wametoka mbali. Na baadhi waliendelea kubaki Cova da Iria wakisali rozari na kuwadodosa dodosa watokewa. Kijijini Fatima, sherehe zilikuwa zikiendelea. Waliwasimulia watu maajabu walioshuhudia, na kwa mara ya kwanza ushuhuda wa matokeo ya Fatima kutoka kwenye vinywa vya watu ambao si watokewa ukatolewa. Baadhi walisikitika kukosa tukio hilo, lakini wengine waliendelea kuwadhihaki watokewa kwa kuwauliza kwa nini walikuwa bado hawajaenda mbinguni kama walivyoahidiwa mwanzo. Kuanzia siku hiyo, Maria de Capelinha alikuwa akienda kila siku kusali rozari Cova da Iria, na wakati mwingine aliongozana na mabinti zake. Maria aliamua kutengeneza duara kuzunguka ule mti wa mwaloni na kufunga riboni za hariri kwenye matawi ya mti huo uliobarikiwa kwa kuwa altare ya bibi yetu. Mama huyu ndiye mtu wa kwanza kupamba maua Cova da Iria. Safari hii Yasinta alijitahidi kutunza siri. Hata hivyo, alisimulia uzuri wa bibi waliyemuona. Picha na sanamu mbalimbali za watakatifu zililetwa, lakini alisema uzuri wa bibi huyo haukuwa na mfano. Hata sanamu iliyokuwepo kanisani haikuwa nzuri kiasi kile. Maswali yalipozidi, Yasinta alisema, ametuambia siri ambayo tusingeweza kuwaambia. Tangu hapo ikaenea kuwa watokewa walikuwa wamepewa siri, jambo lililowasababishia usumbufu mkubwa sana. Baadhi ya kina mama walimrubuni kwa mikufu na vito vya thamani awaambie siri hiyo, lakini Yasinta sasa akiwa ameona kero aliyoisababisha mwanzoni, alikataa kusema hata kama angelipewa dunia nzima. Siku iliyofuata walipelekwa kwa padre kama ilivyopangwa. Lucia alimweleza kilichotokea, lakini padre alipomtaka amwambie bibi yetu alisemaje, Lucia alinamisha kichwa chini kwa heshima bila kusema chochote. Kwa uzoefu wa padre, aliona haiwezekani bibi yetu ashuke toka mbinguni kwa ajili ya kuambia wakazane kusali rozari pasipo kuambia wapeleke ujumbe wowote kwa mapadre au waungamishi wao. Padre alihisi shetani yupo kazini akiwachezea akili watoto wale. Kama padre hivi ni shetani, ni nani angehisi tofauti? Jambo hilo lilimuumiza sana Lucia. Aliondoka parokiani akiwa amechanganyikiwa. Inawezekana shetani anataka kuiharibu roho yangu, Lucia alijiuliza. Jambo hilo lilipokithiri na kumkosesha amani, aliwashirikisha binamu zake. Yasinta alimtuliza.
Lucia, hapana, sio shetani, haiwezekani. Mbona wanasema shetani ana sura mbaya na anakaa chini ya ardhi kwenye moto wa milele? Bibi yetu tuliyemwona alikuwa mzuri na alipaa kuingia mbinguni.
Yasinta na Francisco waliendelea kuwa wafariji wa Lucia, na hali ilipozidi kuwa mbaya kijijini, watatu hao walijikusanya karibu na ule mwaloni. Wakiwa hapo walijisikia amani ya nafsi. Ndugu msikilizaji, simulizi hii ya Fatima inatoka katika kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi mwaka 2017 kilichoandikwa na Mama Ferdinanda Mahimbi na kuletwa kwenu na Fotu de Maria Masaka na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Ukitaka kupata habari zaidi ya simulizi ya Fatima, pata nakala yako ya kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi 2017.